Leo kama nilivyosema, tutakuwa na tofauti kidogo na jinsi ambavyo tumezoea, kwa kuna baadhi ya vitu vitakuwa ni tofauti tofauti kidogo. Tuna kichwa kinachosema maombi ya uponyaji na kufunguliwa. Ndio target ya siku hii ya leo, ndio lengo letu hasa siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa yule ambaye anatutazama kwa mbali popote alipo, leo tutakuwa na maombi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya uponyaji na kwa ajili ya kufunguliwa dhidi ya vifungo mbalimbali vya maisha, vifungo mbalimbali na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mimi sijui ni kitu gani ambacho natamani kumwambia Bwana leo aweze kukusaidia, aweze kukugusa, aweze kukufungua. Leo ni siku ambayo natakiwa uweze kumwambia Bwana mambo hayo. Siku nyingine ulikuwa unamwambia, lakini leo ni maalum kwa ajili ya jambo hilo. Kwa miaka mitatu wanafunzi wa Yesu wamekuwa mafunzoni wakijifunza kutoka kwa Kristo. Miaka mitatu wako shule, miaka mitatu, siku kwa siku walitembea na kuongea pamoja na Yesu. Walisikia maneno ya faraja kwa waliochoka, jinsi alivyokuwa anahudumia watu. Wanafunzi wake walikuwa wanaona haya. Lengo la Yesu ilikuwa ni kuwafundisha ili waone wakafanyie kazi kile ambacho wanakiona. Waliona Yesu akiongea na watu ambao wamelemewa na mizigo, watu wakishuhudia udhihirisho wa uwezo wake wa uponyaji, wa kuponya wagonjwa walioteseka. Wakati ulipofika wa yeye kuondoka, Yesu aliwapatia uweza na neema ya kutenda kazi kama alivyotenda, akiwaambia, mmepokea bure, toeni namna gani? Bure. Walipaswa kwenda ulimwenguni mote kutangaza nuru ya injili yake ya upendo na uponyaji. Kazi aliyoitenda wao pia wataitenda. Na wanafunzi ambao tunawasema hapa sio wale tu, na wewe pia. Wakati anaomba Yesu anaondoka, anasema siwaombei hawa tu, bali hata wale ambao watalipokea hili neno. Haleluya. Miaka mitatu yote anawafundisha. Nakumbuka wakati fulani nilipokuwa niko Dar es Salaam na karibia kuondoka pale Manzese kwenda mtaa wa Tegeta, kuna kamati ya maombi ambayo tulikuwa nazo kwa wakati. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa na kamati za maombi, tunapokuwa pamoja ni sehemu pia ya kuwafundisha nao waweze kuona jinsi huduma inayofanyika, kwa sababu hatuna shule maalum ya kusema watu wanafundishwa hizi huduma. Roho Mtakatifu anafundisha, lakini pia tunajifunza kwa kuangalia wengine. Kati ya vitu ambavyo vimeangusha watu wengi sana katika huduma na karama ambazo Mungu amewapa. Inawezekana Mungu amekupatia karama ya kutenda miujiza, karama ya uponyaji. Kati ya vitu ambavyo vimeangusha watu wengi sana ni pesa. Nimesemaje? Yeah. Biblia imesema toeni bure kwa kuwa mmepata namna gani? Moja ya udanganyifu wa siku za mwisho ni miujiza feki. Hii zingatia sana. Lakini haina maana kwamba miujiza halisi haitafanyika. Hapana. Unaposema kwamba hii simu ni feki, ina maana kuna original. Na moja ya dalili ya kugundua ya kwamba huyu mtu karama ambayo nimesema moja ya dalili, sio hiyo peke yake, moja ya dalili ujue kwamba hii karama inayotumika hapa haikutokana na Mungu. Moja ya dalili ya kutambua ni kwamba karama inatumika kama kitega uchumi. Naongea na watu na binadamu. Biblia inasema mmepokea, toeni namna gani? Kwa hiyo ukiona mtu ana karama yote ya rohoni na anaitumia kama kitega uchumi, ina maana ya kwamba kuna fedha alitoa, kwa hiyo anakusanya faida. Lakini kama ni ya Mungu inaenda hivyo. Lakini ikiwa kuna mtu kweli ana karama ya Mungu kweli kweli, na yenyewe pia akaingiza kwenye fedha, akaifanya kwamba ni kwa ajili ya kupatia fedha, Mungu kwa neema yake jinsi ilivyo, karama zake hazina majuto, anaweza asimzuie huyu mtu sasa hivi, asiondoe ile karama sasa hivi, lakini kuna vitu ataviachilia kwa huyo mtu kwa ajili ya kumpa mafunzo arudi kwenye mstari. Yaani ninavyoongea hivi usije ukafikiri naongelea tu habari ya wachungaji, naongelea habari ya wainjilisti, wahubiri, naenda zaidi hapo, naongelea mpaka waimbaji.
Kuna watu Mungu amempa karama ya uimbaji, lakini karama ya uimbaji kanisani anaitumia kama kitega uchumi. Sina maana ya kwamba kuna mtu ambaye huenda hiyo ndiyo kazi yake ya maisha asifanye hiyo kazi, hapana. Namaanisha huduma kanisani. Huduma kanisani. Na kwa mimi siwezi kwenda effort bwana mpaka mnidondoshee 700,000. Mungu anakutazama anasema, ulinipa shilingi ngapi ukupa hiyo karama? Vijana sasa hivi wanauliza kwani ni shilingi ngapi? Yaani tunashindwa kulielewa hili. Sikiliza maneno haya. Tunaposhiriki katika kazi hii ya kuwapelekea wengine habari njema na upendo wa Kristo, yatupasa kukumbuka kuwa mwanadamu anao mwili na roho inayohitaji wokovu. Vyote viwili vinahitaji wokovu. Kimoja ambacho ni mwili kinahitaji wokovu wa sasa, yaani uzima wa mwili. Cha pili ambacho ni roho kinahitaji wokovu, yaani uzima wa milele. Hapa namaanisha hivi, afya na injili vinaenda sambamba. Kuna baadhi ya makanisa makubwa hata nyinyi mnayajua, hawafanyi mkutano hata siku moja wa kuhubiri. Hutawakuta wamefanya mkutano. Wao kazi yao wanajenga hospitali. Wakijenga hospitali automatic watu watajenga na kanisa lao. Wakati mkoloni anaingia kutuletea dini hapa, hawakuleta dini kwa njia kama tunavyotumia sisi. Kuna maeneo walitumia mabavu, walijenga shule, wakajenga na hospitali, na unaambiwa huwezi kutibiwa hapa wewe kama sio Mkatoliki. Huwezi kutibiwa wewe sio Msabato. Kule Mamba, Miamba, Mpinji, milimani kule, kule Musoma. Kwa kuna baadhi ya watu waliingia kwenye imani sio kwa sababu walimjua Yesu, ila alitaka asome shule, alitaka atibiwe. Hata sisi leo watoto wa Mungu mnaonisikiliza, kwa jinsi Mungu alivyowaumba, kwa karama mlizopewa, nataka niwaambie hili. Madaktari mnaonisikiliza, wauguzi mnaonisikiliza, wajuzi wa tiba asili zinazojulikana kitaalamu, sio zile za kupiga ndumba, tumeelewana hapo. Tumieni ujuzi mlio nao kwa ajili ya kuwavuta watu kwa Kristo Yesu. Nawapongeza sana chuo chetu cha Kibidula kwa kazi kubwa wanayoifanya. Wale ambao wanafahamu kile chuo, mkifika pale mtafundishwa uinjilisti, lakini mtafundishwa mapishi. Kuna video zao nimeziweka katika Mahubiri TV. Ukifika pale utaangalia, wanakufundisha kutengeneza soya ya maziwa, wanakufundisha kutengeneza yani mpaka na aina ya miti fulani hii inatibu. Wamesaidia watu. Kuna mtu walimsaidia wale watu wa Kibidula ambaye alikuwa na kidonda ambacho hakiponi, kimeshindikana, lakini kutumia tu miti iliyoumbwa na Mungu, yule mtu akapewa dawa mpaka akapona kabisa. Kuna watu kabisa najua wananifuatilia na wengine wananifuatilia live sasa hivi. Mwingine aliwahi kucomment kabisa pale kwenye channel yetu. Hawaamini ya kwamba Mungu anaweza kutumia miti kutibu. Wanasema, mchungaji, acheni kuambia watu hivyo, tunaamini jina la Yesu linaponya pekee, la tosha pekee yake. Na mimi sikatai imani, hata leo tutaombea wagonjwa, lakini nakwambia uweze kutofautisha yafuatayo. Tofautisha jukumu lako na jukumu la Yesu, ni majukumu mawili tofauti. Wewe huwezi kufika hapo kwenye chakula kiko hapo alafu unasema tonge la ugali liingie kwenye mdomo kwa jina la Yesu. Ha? Una jukumu la kupika, una jukumu la kuchukua na kupeleka mdomoni. Nenda kaangalia matibabu ya Agano la Kale, miujiza ilikuwepo kweli kabisa, ilikuwa inafanyika. Elisha alifufua mtu, lakini huyo akamwambia Naamani kaoge. Mara ngapi jamani? Mungu anatenda miujiza mikubwa, lakini huyo huyo Mungu kwenye Agano la Kale anauliza, je, hakuna zeri katika Gileadi? Mbona hairejei afya ya watu wangu? Zeri ilikuwa ni aina ya mti ambao ni tiba, na walikuwa wanakwenda kununua maeneo ya mbali Waishmailia. Kati ya bidhaa ambazo Waishmailia walikuwa wanazichukua wale ambao walimnunua Yusufu ilikuwa ni zeri. Lakini kuna mfalme ambaye aliugua kwenye kitabu cha Isaya, Hezekia, akaambiwa utakufa. Akaomba, akaomba, nabii akaja akamwambia Mungu amesikia maombi yako, amekuongeza miaka. Nilitarajia angepona ghafla tu kwa sababu Mungu amemtamkia, lakini akaambiwa nenda kachukue mkate wa shairi utengeneze, weka juu ya jipu. Mungu ana hekima kubwa sana, akaficha dawa katika vyakula na mimea. Haleluya. Na sera yangu ukipenda ichukue, kama hupendi acha.
Mimi sivutiwi na chakula kwa sababu ya utamu wa chakula. Navutiwa na chakula kwa sababu ya kitu kilichoko ndani ya chakula. Haleluya. Kwa hiyo mtu akiniuliza, kwani unapenda mnafu? Mbona ni mchungu? Ni mchungu kwako, ila kwangu una kitu cha thamani ndani yake. Na mimi nakuuliza, kwani unapenda bia? Nimeshagundua kwamba mnafu una kitu ambacho kwangu mimi nakihitaji cha thamani sana. Mimi sina mjadala kwa habari ya kula kitunguu saumu kwenye maisha yangu, sijadili. Niliposema hivi kuna mtu mpaka amekunja uso, maana anajua uchungu wake jinsi ulivyo. Ni uchungu kwako, lakini kwangu mimi safi kabisa. Kitunguu saumu safi. Nyie ni mashahidi, wakati wa COVID hapa watu wamesaidiwa upumuaji wa kutumia vitunguu maji vyekundu. Tuna vitunguu tu viko hapo jikoni, kiko hapo. Kumbe tu kitunguu kile ukikiponda kuna namna ambavyo unaweza ukakitumia, mwingine akapaka kwenye mapafu, kikafyonza hayo makamasi yanayojaa kwenye mapafu. Vitu simple kabisa. Kuna vitu vya kawaida tunavyo siku zote. Tukijifunza vitu hivi tutaokoa fedha nyingi ambayo tungeitumia kwenda hospitali. Lakini sina maana kwamba tusianzishe hospitali. No. Nazo pia zianzishwe. Lakini kila daktari, kila muuguzi popote alipo azingatie kwamba anapofanya kazi ya udaktari, kazi ya uuguzi, pale anamwakilisha Yesu. Ongea kana kwamba Yesu yuko hapo. Haleluya. Sijaacha kutoa ushuhuda juu ya madaktari ambao ninawafahamu, wamekuwa wanafanya kazi pamoja na Yesu katika kazi zao. Mmoja ambaye nimekuwa nikimsema sana yuko Muhimbili, mwingine yuko katika hospitali yetu hii ya Mwanza pale conference pale. Mtanikumbusha jina lake jamani. Hapo. Uingereza juzi. Yaani pamoja na nchi ilivyo na maitikadi yake ya uhuru, mambo ya dini huwezi kushiriki na mtu kwa urahisi, lakini kila mgonjwa anayeingia pale katika ofisi yake anamwambia, unaonaje tumuombe Mungu kwanza? Haleluya. Yule Muhimbili mmesikia nikiongea habari zake jinsi anavyofanya. Yeye kabla hajafanya upasuaji anamuombea mgonjwa wake anayemfanyia upasuaji kesho. Na mara kadhaa ameonyeshwa na Mungu upasuaji usiku na madhara ambayo yangetokea endapo angekiuka njia, na kila alivyofuata utaratibu aliona matokeo yake. Haleluya. Wahubiri Injili, tusiache kuwaombea wagonjwa katika mikutano yetu hata siku moja. Unajiuliza, je, wasipopona? Sio kazi yako. Kazi yako ni kuwaombea. Mungu atusaidie sana. Yesu alifanya mambo haya kwenye kitabu cha Marko sura 16 fungu la 15 hadi 18. Kwa hili kwa uharaka nitalisoma, alafu ndugu yangu atanisomea mafungu mengine baadaye hapo mbele ambayo enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini anaelezea kidogo, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata kitu gani? Afya. Wala sio nafuu, ni uponyaji full kabisa. Hiyo ndio ahadi ya Bwana. Leo niliwaambia acheni kujiombea, leo ombeeni wengine. Haleluya, ombeeni wengine. Hii inaambatana na uponyaji wa kihisia. Kuna watu wameumizwa, wana magonjwa ya kihisia. Hata kumwambia mtu pole, Bwana akupiganie, umeleta uponyaji wa hisia. Kuna mtu hajawahi kuambiwa pole. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja na ndugu zangu wanatukaa sawa mahala fulani. Kuna binti moja alikuwa hapo ana tabu zake fulani. Sasa tulikuwa na machaplain wa vyuo. Mmoja kati ya machaplain ni mwanamama. Nikamwambia nenda kamtazame yule binti pale. Nenda kaongea. Mtamkie maneno mazuri. Ongea naye tu vizuri. Kumbe yule binti amesikia wakati naongea na chaplain. Chaplain akaenda na Mungu akamjalia akaongea naye vizuri. Lakini chaplain alikuja kunipa taarifa ifuatayo. Akasema, nimemkumbatia yule binti na kumuonyesha jinsi gani ambavyo Yesu anampenda na mimi chaplain wake ninavyompenda. Anasema amelia sana nilivyotamka hayo maneno, au kuna mahali nimekosea? Nikamwambia baadaye nahitaji nikutane naye. Nikamuuliza, wakati chaplain anakuambia maneno haya uliongeza kilio hadi akahisi amekosea, tatizo liko wapi? Anasema Wakati chaplain ananiambia vile, nilikuwa na hisia kali kwa sababu ninatamani siku zote za maisha yangu kusikia maneno kama haya kutokea kwa mama yangu aliyenizaa. Hajawahi kuniambia ananipenda. Neno dogo tu, lakini likaleta tofauti. Mungu atusaidie. Je, umeongeza machungu kwa mtu? Kuna saa kibinadamu tunatamka maneno mpaka tunapitiliza. Ukigundua umeongeza machungu katika nafsi ya mtu, omba msamaha kwa Bwana. Kristo hakuwahi kufanya kitu kama hiki hata siku moja cha kuongeza machungu. Zaidi aliondoa machungu. Mungu ni mwingi wa huruma na rehema. Moyo wake wa upendo unaguswa na huzuni zetu, na hata tukizitamka ni kana kwamba tumemtamkia yeye. Hakuna chochote kilicho kwa ajili ya amani yetu, sikiliza vizuri, ambacho ni kidogo kwake kiasi cha kukipuuzia. Hakuna kitu ambacho Yesu anakipuuzia, hata kama ni kidogo kiasi gani. Hakuna jambo katika uzoefu wa maisha yetu ambalo limefichika kiasi kwamba hawezi kulijua. Ninajua hivi na nimeamua hii kuisoma hadharani kwa sababu kuna watu wananisikiliza. Umeomba, umemlilia Mungu, na kuna saa unahisi kana kwamba Mungu haoni jambo lako lile. Hapana, Bwana analiona, ila kuna wakati utendaji wake ni tofauti na utendaji ambao tunaufikiria sisi. Hajawahi kutuahidi, hii usije ukachanganya mafaili hapa. Hajawahi kutuahidi kwa vile tumempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Hajaahidi ya kwamba matatizo hayatatupata, la, ila ameahidi msaada utakuja kwa wakati. Haleluya! Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Yesu alikuwa ndani ya boti na akina Petro, Yakobo na Yohana, lakini waulizeni, mawimbi yalikuja au hayakuja? Nisikie kwa sauti, mawimbi yalikuja hayakuja? Yesu alikuwepo au hayupo? Yesu yupo, lakini mawimbi yalikuja. Yesu yupo, lakini maji yaliingia kwenye boti. Lakini habari njema ni hii, Yesu akiwepo boti haizami. Usitishwe pale unapoomba na kuona mashambulizi bado yanakuja. Usifikirie kwamba umeachwa. Hujaachwa. Yesu yuko ndani yako. Endelea kushikilia imani. Usiende kupiga ramli, haitakusaidia. Usitafute njia mbadala nyingine ya kujisaidia wewe mwenyewe. Baki miguuni pa Yesu. Haleluya. Boti iliingiwa na maji, lakini alikuwepo mfalme wa amani ndani yake. Mliokuwepo jana tuliongea hili mambo mawili muhimu usije ukayaacha kwenye maisha yako. Hata kama upate shida kiasi gani, usije ukaacha hata siku moja kumcha Mungu. Mche Mungu kwa gharama yoyote. Kuna kale katoto ambako mwalimu ameingia darasani, wamejaa, kanapenda kuongea mambo ya Mungu sana, lakini siku mwalimu akaamua kuwapima wale watoto wadogo wa nasari imani yao. Mwalimu alivyoingia akasema, wale wote ambao wanaamini Mungu yupo, wote wanaoamini Mungu yupo, nitawachapa viboko vingi sana leo na kuwakata masikio yao. Vitoto vya nasari. Wale wote ambao wanasema Mungu hayupo wasimame, hao watakuwa salama. Wakasimama watoto wote. Mwalimu akamwendea yule ambaye anajua ndiye anayewahubiri wenzake pale siku zote pale shuleni, akamwambia, fulani, mbona na wewe umesimama? Akamwambia mwalimu, kwa ukweli mwili umesimama, lakini roho yangu imekaa. Katoto kadogo. Yaani kanamwambia kilichofanya mimi nisimame hapa ni vitisho vya kukatwa masikio na hizo fimbo, lakini ninakubali Mungu yupo. Imani yoyote. Sasa hivi tunasema Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote Bwana ni mwema. Haya ni maneno ya mdomoni. Subiria imani yako ya Bwana ni mwema iingizwe kwenye kipimo. Tunasoma stori za Ayubu tu hapa kama stori, kama hadithi. Nenda ukasome ile habari uifikirie vizuri, ndipo utaelewa kwamba Ayubu tumemsoma kama hadithi, lakini yule jamaa ana haki ya kupewa taji kabisa. Upendo wake kwa Bwana ulikuwa ni upendo kutoka wapi? Moyoni, sio upendo wa bla bla.
Hata wewe ni shahidi, wakati ukiwa na shida ulikuwa unakufunga, unaomba sana, unafunga na kuomba sana wakati una shida. Kanisani ulikuwa unaonekana hapa kila wakati. Mungu alivyokubariki ukawa na hela tu, matatizo. Unakuja kanisani kwa kubipu, unakula bata, hujawahi kufunga. Nimeuliza na hii nauliza na nyie, umewahi kuona mtu ambaye amefunga, anafunga na kuomba, ukimuuliza mbona umefunga na kuomba, anakuambia sina chochote leo ninachoombea isipokuwa nimefunga tu kumwambia Mungu asante kwa kujibu maombi yangu. Tunajua kuomba lakini hatujui kushukuru. Na mimi niwaambieni watoto wa Mungu mnaonisikiliza ambao mmeshampokea Yesu Kristo, nisikilizeni vizuri. Mungu anaguswa na moyo wa shukrani. Hata wewe ni shahidi, mtu unapomtendea kitu akisema asante unajisikia amani. Wakaponywa wakoma walikuwa wangapi jamani? 10. Mnakumbuka kile kisa eh? Na katika wale mmoja wapo alikuwa ni nani? Msamaria. Na mnakumbuka tulisema Msamaria na Mwisraeli hawafanya nini? Hawachangamani. Lakini awamu hii wote wanaukoma wakawa marafiki. Watu wenye matatizo yanayofanana wanaunda urafiki automatic kabisa. Wakati naanza huduma yangu ya ushauri nasaha nikiwa kule Dar es Salaam, niliwahi kumshauri binti moja ambaye alipimwa akaonekana kwamba ameathirika na mojawapo ya changamoto za nchi kwa ujumla, niseme tuna washauri nasaha wachache. Kwa yule aliyempima, alimpima kwa ushauri aliyoamini kwamba ameshashauri amekuwa sawa sawa. Alipomaliza pale akamwambia tu maneno aliyomwambia, akaondoka break ya kwanza kanisani. Niliongea na yeye karibia masaa mawili, nilishindwa kumsaidia. Nilichofanya ni hiki: namfahamu kansela mmoja ambaye amejiweka hadharani kwamba yeye ameathirika. Nikampigia simu, pap, nikamwambia nina mteja hapa, naona kama ananishinda, naomba msaada. Akaniambia yukoje? Nikamsimulia, akasema pastor, acha, ninakuja, huyo tutaelewana, na nakuja na vipimo. Kaja pale ofisini kwangu, amekaa hapo. Akamwambia wewe unalia nini? Akamsimulia, mimi ni mdogo, ameniambia hivi. Akamwambia sasa subiri, si daktari alikuonyesha jinsi kipimo kilivyosoma, mistari miwili kila kitu, ukaona sawa sawa, maana yake ni kwamba iko hivi. Akahamisha kipimo hiki, akasema sawa, na mimi natoa. Akatoa kile kipimo, akajidunga pale mbele yangu, akamimina damu pale. Akamwambia umeona ya kwangu mistari mingapi? Akasema miwili. Akamwambia kwa hiyo mimi na wewe tuko kundi hili moja. Sema sasa nikuambie tunaishije. Alafu akaniambia mchungaji, toka nje tuongee lugha yetu. Nikatoka nje, nimerudi, binti anafuta machozi, anatabasamu. Nikamwambia vipi? Anasema huyu amenielewesha kuliko wewe. Kabisa. Unajua ni rahisi kumpiga mawe binti aliyepata mimba akiwa form 3 na kumsema utakavyomsema, lakini akija mkurugenzi wa wizara fulani, katibu mkuu wa wizara fulani, mkuu wa mkoa fulani, mwalimu wa shule ya msingi fulani, kiongozi fulani mkubwa ambaye naye alipata mimba akiwa form 3, wakikutana ana uwezo wa kumtia moyo kuliko wewe. Wanafanana. Na niwaambieni ndugu zangu wote mnaonitazama, ujasiri wote tulio nao wa kumwendea Yesu ni kwa sababu Yesu ni mwanadamu kama sisi 100%. Si unajua hilo eh? Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo akawa na sisi. Ikiwa unalia maumivu, anajua maumivu. Lakini huyu Yesu huyu huyu alikaa mbinguni, anajua uzuri wa mbinguni, anajua kila kitu kuhusu mbingu. Amekuja kumfunua Baba katika maisha yetu. Kwa hiyo ana haki zote za kuwakilisha uungu na kuwakilisha ubinadamu. Unaposema naumia, anasema najua maumivu yako jinsi yalivyo, maana na mimi nimepitia hayo hayo. Ukisema nimeishiwa fedha, anakuambia na mimi kuna siku nilidaiwa na nilikuwa sina hata na. Akamwambia Petro akavue samaki, akatoa hela tukalipa kodi. Haleluya. Ndugu zangu, niwaambieni kutoka moyoni mwangu ninampenda Yesu kutoka moyoni mwangu. Sina rafiki kama yeye. Sijawahi kumwona rafiki mzuri kama Yesu. Sijawahi katika maisha yangu. Marafiki wote wa duniani wanaweza kukusahau, lakini yeye amekuandika katika viganja vya mikono yake. Wale wasomaji wazuri wa Roho ya Unabii, kile kitabu kinaitwa Desire of Ages, katika chapter ambayo inasema Go and Teach All Nations. Naweza nikakosea maneno hapo juu, lakini inafanana. Ni kati ya chapter za mwisho mwisho kule kabisa. Ellen White anaeleza maneno ambayo yanaugusa moyo wangu, anasema tunapopitia homa ya aina yoyote, anasema Kristo huyahisi maumivu kama sisi.
Kumbe unavyogumia pale kitandani, nasikia kichomi, anasema hayo maumivu anayapata yeye. Yuko karibu na sisi kuliko tunavyofikiria. Hata unaweza kusema mchungaji, lakini kwa nini sasa asiniponye tu jinsi ninavyojisikia maumivu? Mbona haingilii kati? Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Hata yeye akiwa msalabani hakutumia nguvu yake kujitoa pale. Kuna baadhi ya maumivu tunayapitia ili tujifunze, sio kwa nia mbaya, ni mafunzo ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Utendaji wa kazi halisi ya Kristo ya kuwasaidia wengine inaleta baraka tele. Nimelisema karibia wiki nzima, nyie ni mashahidi, nimeongea hapa wiki nzima. Habari ya kusaidia wengine inaleta baraka. Ni katika kila taifa, kila dini wamepewa hii kitu. Mfano, Wahindi wanaita karma. Ya kwamba kila unachomfanyia mtu kitakurudia. Ukihitaji uweze kuona uzuri na baraka hii, nenda kasaidie watu wengine. Nilitoa wito nadhani ni jana au juzi hapa, nikasema panga ratiba, angalau nenda kwenye hospitali moja, muone mgonjwa ambaye hana mtu wa kumuona, mwambie pole, mpelekee hata chakula. Nenda angalau. Bahati mbaya siku hizi maadili yamemomonyoka kiasi kwamba baadhi ya watu hawasemi ukweli, lakini nilikuwa nataka kusema hili, Mungu atakapokusaidia kulifanyia kazi, Roho Mtakatifu atakusaidia. Nenda wakati mwingine kwenye mahospitali haya, kaulize ni nani ambaye ameshindwa kulipia gharama ya matibabu, yuko hapa. Ninayaona haya mambo. Nimekuta mimi mtu, sitaki kuisema jina hospitali kwa sababu ni serikali, nimekuta mtu yuko pale anakwambia niko hapa, natakiwa nifanyie operation mchungaji, lakini nimekosa shilingi 200,000. Na nyie mnaonitazama hapa mnajua kabisa kuna mtu hapa amevaa nguo koti tu ni 400,000. Na tunadanganywa na haya maisha ya wasanii siku hizi. Unajua wasanii nao wana usanii wao wa aina yake. Wanaulizwa kuanzia juu hadi chini shilingi ngapi? Yaani ni sifa hiyo. Anakuambia hapa hii peke yake 300,000. Shati 500,000. Tena hizo nimeongea ndogo, maana kuna mmoja nilimuona anasema kuanzia juu hadi chini nina milioni 4 hapo bajaji. Yaani mtu amevaa bajaji anasikia sifa. Nataka kusema nini? Utajisikia fahari kuishi maisha unayoishi, lakini ujue kuna mtu mwingine pale nje ambaye ana maumivu. Na dunia haitaki tusaidiane kama binadamu, inataka kila mmoja aishi kwa unyama wa ubinafsi. Ndivyo dunia inavyopenda. Nina ushahidi wa watu waliojaribu kusema hili, sio watu wa dini, hata hawamjui Mungu, wakajaribu kufungua akili watu kuhusu hili, hawakufika mbali. Vijana wa zamani kidogo wa miaka ya 90 na kitu wanamfahamu mwanamuziki maarufu sana nchini Marekani aliyekuwa anaitwa Tupac Shakur. Kati ya kelele zake kubwa alikuwa anawapiga mawe wenzake wanamuziki, wasanii, anawaambia huna haja ya kuwa na majumba makubwa ili hali una ndugu zako wanateseka. Alikuwa na jumba kubwa akaanza kuuza ili aanze kusaidia maskini. Nipsey Hussle akaanzisha mall kubwa nchini Marekani ambayo anaajiri vijana ambao hawana kazi, lakini wote wameisha, wote hao nao kuambia majina yao hawapo. Wote walipigwa risasi hadharani. Wote. Dunia ina maana kwamba kwa mfumo wa kidunia wa sasa inahitajika kila mmoja afe kwa staili ya kwake, no kusaidia. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kila mmoja amguse mwenzake. Haleluya. Kwenye makanisa yetu haya, hili nalo tuliseme, litukosoe, tusikie maumivu yake, tuchukue hatua kwenye makanisa yetu haya. Tumewahi kuitisha harambee ya kumsaidia ada mtoto wa fulani. Harusi kadi hizi tunasambaza tena zenye unafiki ndani yake. Unafiki upi mchungaji? Watoto tunawapenda lakini hawaruhusiwi. Mimi natamani ile staili ya zamani kule kule milimani kwetu wakati huo, harusi hutoi kadi. Kwanza hakuna kupanga foleni. Siku hizi tu mnapika pilau. Sisi kulikuwa hakuna pilau.
Ni wali kwanza, anayejua kupika hiyo pilau au wali ule wa watu wengi anafaa kukodishwa, anatoka mbali. Lakini kuna haya majani ya migomba yamepigwa hapo chini, ugali umepikwa, vipande vya ugali vimemwagwa hapo vya kutosha kabisa. Kuna sufuria moja ya nyama, mnapiga round, watoto wa kijiji kizima mko hapo round. Haya, watoto hapo mnakula. Tabu yake tu ni kwamba tulikuwa tunakwepa nyama kubwa, maana unaogopa kusemwa kwamba alichukua nyama kubwa. Lakini dunia hii tulio sasa hivi kila kitu ni kadi. Mnisamehe kwa sababu baadaye nitaondoka, mnisamehe sana, sitakaa sana hapa. Lakini kuna saa nyingine natazama hata mikutano yetu ya makambi, kuna saa naitazama, siingilii utaratibu wenu baraza ya kanisa nitakavyoamua, siingilii, msije mkaninukuu vibaya. Natazama tu nami kama binadamu. Kuna saa naangalia mikutano yetu ya makambi, watu wanapewa kuponi za kula chakula, amepanga foleni, unakuja pale huna kuponi, unaambiwa kaa pembeni, hukuchangia. Sielewi kwa sababu gani. Ninawaza nyinyi ni miungu, nyinyi ni binadamu. Unajua kuna saa mission town zote zinafeli. Kuna saa dili zinafanya nini? Zinagoma kabisa. Una buku hizi mbili, mwisho unawaza kuna makambi. Sasa da, Mungu atukuzwe, nitaponea hapa. Unafika kwenye foleni unaambiwa una kuponi. Sina. Mwisho unaingia kwenye dhambi nyingine kesho, una kuponi yako ile, pita nayo angalau mimi nitazunguka kule nyuma. Hapana. Mimi kwa mawazo yangu, ni mawazo yangu nimesema jamani, msichukue haya mawazo yangu mkasema kwamba ndio sheria. Ni mawazo yangu, yanaruhusiwa kukosolewa na kurekebishwa. Sio perfect, hata na mimi sio perfect, nakosea. Lakini kwa mawazo yangu ninawaza tu tungekuwa na uwezo kwenye mikutano yetu hii, pikeni chakula, anayekuja kula afanye nini? Kikiisha acheni kiishe. Mkutano sio wa kwako, ni wa Mungu. Mwambie Mungu chakula kimeisha, kuna watu wako wamekaa na njaa. Yeye mwenyewe anajua kesho atafanyaje. Siku mkifanya hivi, unaweza mkashangaa kuna mtu anakuja kujitokeza anasema mimi nina gunia, pikeni. Mungu atusaidie sana. Unapohitaji uponyaji katika maisha yako au kufunguliwa kwenye vifungo mbalimbali vya maisha yako, iwe ni nguvu za giza, iwe ni mashambulio ya kiuchumi, iwe ni changamoto za ndoa, hasa magonjwa. Wakati tunaoishi magonjwa ni mengi. Mungu anaweza akakuponya kwa miujiza. Mungu anaweza akakuponya kupitia daktari akamuonyesha ugonjwa. Lakini katika maombi kuna vitu vya kusimamia. Nitakupatia vichache kabla hatujaingia kwenye maombi. Tuna dakika kadhaa ili tuweze kuingia kwenye maombi, na wale ambao wanafuatilia kupitia Hope Channel, tembea hapo, na hiyo namba unaweza ukatuma maombi yako. Baadhi tutayasoma hapa na baadhi hatutayasoma. Kwa hiyo kuna namba ambayo inapita hapo, na wale ambao wanaangalia kupitia Mahubiri TV, naamini hiyo namba pia itapita. Ile namba ya Mahubiri TV itakuwa inapita hapo kwa ajili ya ujumbe fupi za maombi, ili kanisa zima liweze kukuomba wewe unafuatilia vipindi hivi. Mafungu machache ambayo natamani uweze kusimama nayo unapokuwa unaomba kwa ajili ya uponyaji wa afya yako. Tutayasoma baadhi siku hii ya leo. Ufunuo 21 fungu la 4. Ufunuo lile fungu la 4. Msomaji wangu anaweza akanisomea hapo.
Ufunuo 21 fungu la 4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Ndio. Naye atafuta kila chozi katika macho yao.
wala mauti haitakuwepo tena,
Wala mauti haitakuwepo tena,
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu haitakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
wala maombolezo, wala kilio. Ndio. Ishia tu hapo. Una huzuni yoyote ambayo imekamata maisha yako? Soma hili fungu. Hili fungu linaongea nchi mpya, lakini ahadi hii ni yetu. Mwambie wewe unayejua kufuta machozi ya watu, nifute machozi yangu. Bwana atakufuta machozi. Inawezekana unapitia mashambulio kwenye ndoa yako, inawezekana unapitia mashambulio kazini, unapitia mashambulio katika maeneo yoyote, machozi yanakutoka kila wakati. Bwana atafuta machozi. Marko 5:34. Marko 5:34. Marko 5:34.
Marko 5:34. Neno la Bwana linasema, akamwambia,
Ndio.
Akamwambia, binti,
binti, imani yako imekuponya.
imani yako imefanya. Na leo na mimi nakwambia amini tu. Bwana anatenda kwa neema yake, lakini kijiko cha kuchotea hiyo baraka kinaitwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la 14 hadi lile la 16 ndipo anaongelea habari ya kuombea wagonjwa na huduma ya kupaka mafuta. Wale wazee wa kanisa ambao wananisikiliza na kunitazama, hasa wa kanisa ila wa Sabato, mzee, kile kitabu some elekeza ile huduma kupaka mafuta jinsi inavyofanyika. Ukikipata vizuri kimetoa maelekezo yote nini kifanyike. Yakobo sura ya 5 fungu la 14 hadi lile fungu la 16. Ndio.
Yakobo sura ya 5
Fungu la 16.
14 hadi 16. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Kuna mtu wa kwenu ambaye hawezi
na awaite wazee wa kanisa.
na alo, kama kuna kitu umeruka hivi, hebu rudia tena.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
14. Ndio.
na awaite wazee wa
Tunaenda sambamba na nyie huko eh? Iko sawa eh? Hajakosea eh? Na wazee ndio
kanisa, nao wamuombee
nao wamuombe
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
na kumpaka mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Mpaka 16.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule.
Na kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Ishia hapo. Unapochaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa, kuna karama zinaambatana na wewe. Mojawapo ni karama ya uponyaji, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Mojawapo ya karama ni hiyo. Zaburi 103 fungu la kwanza hadi la 5. Naipenda sana Zaburi hii. Ni kati ya Zaburi ambayo napenda sana kuitumia mimi nikiwa nina changamoto ya ugonjwa na Mungu aniponye. Hii nikiitumia sana.
Zaburi 103.
103 fungu la kwanza hadi la 5. Wakati unaitafuta ni wakazia wanaotutazama, ile namba ambayo mmepewa ni ya kutuma peke yake, usipige simu kwa sasa. Tutasoma baadhi ya message tunapoingia kwenye maombi sasa, na muda si mrefu tunaingia kwenye maombi. Kwa tuma message lakini usipige. Naam, soma.
Zaburi 103 mstari wa kwanza. Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu
Nafsi yangu umhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu
vilihimidi jina lake takatifu.
vilihimidi jina lake takatifu. Endelea.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Ndiyo. Wala usizisahau fadhili zake ngapi? Zote. Ehe.
Akusamehe maovu yako yote,
Sikiliza hiyo hapo. Hey, sikiliza hiyo. Rudia hapo. Ehe.
akusamehe maovu yako yote,
Kabla Bwana hajakuponya ugonjwa wowote, anakusamehe kwanza maovu yako mangapi? Yote. Ehe.
akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya magonjwa yako mangapi? Yote. Saidie sana. Naomba tusimame. Wazee wa kanisa wakati huo na mchungaji wakiwa katika lile eneo letu la kupiga magoti. Ikiwa kuna mtu ameandika maombi yake kwenye karatasi, unaweza ukaweka kwenye boksi hilo la maombi. Nirudie tena, tunapoandika maombi katika karatasi na kutumbukiza kwenye hilo boksi, ni ishara tu ya kile ambacho kinatoka katika moyo. Hiyo ni ishara tu. Wenzetu ambao wanatutazama kwa mbali, huna haja ya kuandika, Bwana anausoma moyo wako. Lakini kwa wale ambao wametuma meseji zao ambazo nimewaambia ninyi ambao mko hapa mtakuwa mnawaombea, ninaanza kusoma baadhi ya meseji ambazo zimetumwa. Wale ambao wametuma meseji, hatutaweza kusoma meseji zote za kwenu, lakini Mungu ameona hicho ambacho umekituma, maana hutumi kwetu, unatuma kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nyinyi ambao mko hapa kanisani leo, tunawaombea ndugu zetu walioko mbali, na wewe mwenyewe Kile utakachokumbuka au jina la mtu au tatizo lake, tunapokwenda kupiga magoti utalipeleka mbele ya Bwana kwa jinsi Bwana atakavyokujalia. Mmoja asema naitwa Mary, naumwa pia, Mungu anisaidie niende chuo mwezi wa 10. Kwa tutamwombea Mary ambaye ametuma ujumbe wake sasa hivi, na wewe uliyeko hapa ambaye unafuatilia na unayesikiliza, basi utamwombea huyu. Huyu mmoja anasema naomba mniombee mambo mawili, Mungu anisamee dhambi zangu, Mungu anilinde na familia yangu. Tutakuombea lile la pili, la Mungu akulinde na familia yako, lakini hili la kwanza huna haja ya kuombewa. Wewe mwenyewe tu ukimwambia Mungu akusamehe yatosha. Tumeelewana hilo jamani? Kwenye dhambi hatuna habari ya kuombeana, ni wewe mwenyewe. Alafu anasema kiuchumi nimeyumba, tutaombea pia masuala ya uchumi. Mwingine ambaye ametuma ujumbe wake hapa anasema naitwa Juliana kutoka Same, naomba muombee bibi yangu anasumbuliwa na magonjwa, muombeeni kwa imani atapona. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anafuatilia hapa aliyeko kanisani atamuombea Juliana. Mimi ni Jenista, naomba Mungu anifungue kwenye minyororo ya mwovu ibilisi na kubariki kazi za mikono yangu. Mwingine anasema maombi kwa ajili ya afya yangu na ajira. Yeye hajasema jina lake na inaruhusiwa. Anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Daudi kutoka Mwanza, naomba niombewe na changamoto ya ndoa. Huyo Mungu atamsaidia Daudi popote pale alipo. Emmanuel Hamisi kutoka Kahama anasema mumuombee bibi yangu. Tutamwombea bibi yako. Na mwingine anasema anaitwa Teddy, naye anasema tumuombee bibi yake. Betha yuko Singida anasema muombe Mungu anipe macho ya rohoni niweze kuona, lakini pia aniondolee kiburi, Mungu aweze kunyenyekeza. Mungu amekusikia. Mwingine anasema naomba mniombee kifua kinauma. Huyu wa kifua pia tutamuombea. Na mwingine anasema mama yangu anaumwa koo na mgongo, ninaomba mumuombee, anaitwa Eva, tutamuombea. Kuna Victoria kutoka Same, naye anasema mniombee nipate mtoto, tutaomba kwa ajili ya kupata mtoto. Na wengine wengi ambao wana changamoto kama hii, tutaomba kwa ajili yao. Maombi ni mengi, hatuwezi kuyasoma. Niombe wazee wa kanisa pamoja na mchungaji waweze kufika hapo, wakati wao watakuwa wameshikilia lile boksi. Sasa ikifika, mimi pia nitaomba kwa ajili ya hao wote walioandika meseji zao na hatuja, lakini tutaomba kwa ajili yao. Maombi mafupi, tuna dakika 5 tu ili tuweze kutoka hewani. Kwa wale wenzetu wanaofuatilia kule, nao tutakuwa pamoja. Tafuta nafasi upige magoti. Mikrofoni moja iende kwa wazee hapo, na nitabadilisha kidogo tu leo utaratibu wazee wangu. Ataomba mzee mmoja na mchungaji, alafu mimi nitamalizia. Natoa dakika 2 ya mkutano ulioko hapa kuwaombea ndugu zetu ambao wameandika meseji zao. Dakika 2, na baada ya hizo nilipo nitasema kwamba mzee wa kanisa aanze na mchungaji, alafu mimi nitamalizia. Maombi mafupi kwa wale waombaji wa moja kwa moja, maana muda si rafiki. Waombee wote walioandika meseji zao sasa. Maombi ya moyoni yaendelee, na yule anayefuatilia kwa njia ya television endelea kuomba, waombee wale walioandika meseji zao, Bwana aweze kuwagusa. Mzee wa kanisa anaweza kuomba sasa, kisha mchungaji.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jioni ya leo tumesikia neno lako na tumekuja kwa ajili ya kupata uponyaji. Asante kwa sababu imekupendeza kwamba jioni hii ya leo kila mmoja wetu kulingana na mahitaji yake akapate kufunguliwa. Imani ndio inatufanya kwamba tuweze kupokea. Na hivyo Mungu wetu, kila mmoja wetu ambaye yuko mahali popote pale ambapo wengine wamejaribu kutuma hata message zimesomwa, lakini wengine hazijasomwa, lakini kwa sababu wewe ndio unajua haja ya mioyo yao, jioni hii ya leo ikawe ni siku ya kufunguliwa kwao.
Amen.
Nasi wengine ambao tumejihudhurisha hapa kanisani, tuliotembea kwa miguu yetu na kufika mahali hapa, jioni hii nasi pia iwe ni siku ya kufunguliwa kwetu. Ili kila mmoja wetu atakapokuwa anatoka katika jioni hii ya leo aseme hakika nimekutana na Mungu wangu. Matatizo mbalimbali ambayo yameorodheshwa Mungu wetu, hatuna namna ya kusema, lakini yote tunaweka mikononi mwako, ya kwamba kila mmoja kwa kusudi la moyo wake ulivyomsukuma mpatie sawasawa na hitaji lake. Watu wako wakapate kutoa ushuhuda jinsi ambavyo Mungu wetu jioni hii ya leo imekuwa ya pekee na hatimaye wameweza kupata uponyaji. Tuna imani ya kwamba haya yote yataenda kutendeka chini ya mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kutuleta leo katika kanisa lako kulisikia neno lako. Tunakuomba uendelee kuondoa ubinafsi uliopo katika mioyo yetu.
Yes.
Uendelee kuondoa kiburi kilichomo ndani yetu. Tuwezeshe kuwa wanyenyekevu kwako, ili neno hili ambalo tumelisikia lipate nafasi ya kufanya kazi katika maisha yetu. Tukatende yale yanayoleta utukufu kwako na jina lako likatukuzwe.
Amen.
Tunaleta maombi kwa ajili ya watu wako walioko hapa na walioko mbali, ambao wameleta mahitaji yao ili yaweze kuletwa kwako. Wengine ni wagonjwa, tunakuomba Bwana ukawaponye.
Amen.
Wapo ambao wanahitaji watoto, tunakuomba Bwana ukawapatie watoto.
Amen.
Wako ambao wanahitaji mibaraka katika shughuli wanazofanya za kupata kipato, tunakuomba wabariki katika kazi zao.
Amen.
Wako ambao hawana kazi za kipato, tunakuomba Bwana wafungulie milango wakapate kazi na jina lako likatukuzwe.
Amen.
Wako ambao wanasoma katika shule mbalimbali na vyuo, tunakuomba wabariki katika masomo yao wakafanye vizuri na jina lako Bwana likatukuzwe.
Amen.
Wako ambao wana migogoro ya ndoa, tunakuomba ukawaweke huru katika ndoa zao.
Amen.
Baba, kila mmoja katika changamoto anayopitia, tunakuomba uweze kumfungua.
Amen.
Na unapowafungua watu wako, wewe Mungu pokea sifa, shukrani na utukufu.
Amen.
Na jina lako likatukuzwe sana. Endelea kumbariki mtumishi wako mchungaji ambaye unamtumia kutupatia maneno haya yanayotusaidia kuimarika kiroho. Endelea kuwa pamoja naye, kumjaza Roho wako Mtakatifu. Anapoendelea kusoma neno, mpatie yale atakayotugusa, ili Bwana baada ya juma hili kila mmoja akakiri kukutana nawe. Na jina lako litukuzwe. Ndilo ombi letu tukiamini na kushukuru kwa jina lake Yesu. Amen.
Asante Yesu kwa kuyasikia maombi yetu. Asante Baba kwa kukubali dua hii. Nasi tunakusihi kila kilichotamkwa na ambavyo havikutamkwa ukatende sawasawa na wingi wa fadhili zako. Na kila anayekwenda kupokea uponyaji au kufunguliwa akatambue ni wewe Mungu wetu unayetenda yote haya. Wajaze baraka na neema, wapatie watoto wale ambao wana changamoto ya uzazi, wafungulie baraka wale ambao wana changamoto ya baraka Baba. Lakini uponyaji mkubwa tunaohitaji kuliko zote ni uponyaji wa roho zetu. Ukawaweke huru watu dhidi ya dhambi na kuwatembeza katika haki yako. Neema yako inatosha. Asante maana tayari umetenda. Imani ya anayetazama na anayesikiliza ikakue zaidi na akaamini imekuwa, akaone miujiza mikubwa katika maisha na badiliko la tabia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.